Tanzania leo imezindua mpango kazi wa taifa wa miaka 5 wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto unaoanza kutekelezwa mwaka wa fedha 2017/2018 na kuhusisha wizara zote zinazohusika na wadau wake. Victoria Robert anaarifu zaidi.
Akizindua mpango huo jijini Dar es Salaam kwa niaba ya makamu wa rais, waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto, Ummy Mwalimu, amesema moja ya sababu kubwa inayochangia kuwepo kwa unyanyasaji wa kina mama na watoto ni kukithiri kwa umaskini kwenye jamii za Kitanzania. Hivyo katika mpango huo mambo yatakayopewa msukumo mkubwa ni namna ya kuwawezesha kina mama kiuchumi pamoja na elimu kwa watoto wa kike.
Kama kweli tunataka kufikia Tanzania ya viwanda, ni lazima kama serikali ambaye mimi nimetoa kama mwenzangu ndiye wa elimu, mtusaidie watoto hawa ambao wanakatisha masomo kwa sababu ya ujauzito wanaendelea na masomo. Kwa sababu mtoto wangu mimi na wewe tukawapeleka private, wataenda kufanya vizuri na watafika mpaka chuo kikuu.
Inaunga mkono mpango huu. Pili, nimejipanga kuratibu juhudi zote za pamoja ndani ya serikali na wadau mbalimbali kuhakikisha kuwa mpango kazi wa kitaifa wa miaka 5 wa kupambana na kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto nchini unatekelezwa kwa ufanisi mkubwa.
Sasa hivi naangalia uwezekano ndani ya muda mfupi ujao wa kubuni mchakato rahisi zaidi na usio na gharama kubwa, lakini kuwashirikisha Watanzania wananchi wengi ipasavyo kwa lengo la kupata mwafaka kama uliopatikana wa kutunga sheria hiyo mwaka 71 kukidhi mahitaji ya sasa ya jamii yetu na pia wajibu tulionao kama sehemu ya jumuiya ya kimataifa.
Kwa kutenga fedha katika bajeti zao kuanzia mwaka ujao wa fedha 2017/18 ili tuweze kukidhi utekelezaji wa shughuli zilizopangwa.
Taifa Tanzania, ningependa kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuzindua mpango kazi wa taifa wa kumaliza ukatili wa wanawake na watoto.
Tanzania ni nchi ya kwanza barani Afrika kuanza utekelezaji wa mpango huo wa miaka 5 wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto, na moja ya wafadhili wakubwa wa mradi huo ni shirika la Umoja wa Mataifa kupitia mashirika yake ambayo ni wadau wa masuala ya mama na mtoto. Kwa mujibu wa takwimu za Jeshi la Polisi Tanzania, vitendo vya ukatili dhidi ya wanawake na watoto viliripotiwa kwa kipindi cha mwaka 2015 vilifikia 22,876 kutoka vitendo vilivyoripotiwa mwaka 2012, huku vitendo vya ubakaji vikiripotiwa 3,444. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, Victoria Robert, Channel 10.